Awali ya yote nipende kushukuru na zaidi nimshukuru Mheshimiwa mbunge ndugu yangu Mheshimiwa Bonnah kwanza kwa kunialika kuweza kufanya ziara katika jimbo lake, na nilisema namtengea siku nzima, na mimi binafsi huwa sipendi nikifanya ziara nijigawegawe maeneo mengi. Napenda nikifika kwenye jimbo nifike kama ni jimbo zima niweze kuona hali halisi ya jimbo hilo. Natambua jimbo la Segerea ni kubwa na siwezi kufika maeneo yote, lakini itoshe tu kusema kwamba hapa tunawakilisha baadhi ya maeneo na tunatambua na kuthamini kazi kubwa ambayo wananchi wa Bonyokwa, lakini vile vile wananchi wa mtaa huu wa Msingwa pamoja na jimbo la Segerea kwa ujumla wake, lakini pia jiji letu la Dar es Salaam, kazi kubwa na nzuri ambayo wote mnaifanya. Hongereni sana sana, na kwa niaba ya serikali tunawashukuru sana. Lakini la pili niwafikishie salamu nyingi na pongezi kutoka kwa Mheshimiwa Rais, mama yetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Anawapongeza kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaendelea kuifanya katika kuwawakilisha wananchi wetu, lakini pia kwa namna mnavyoendelea kuchochea shughuli mbalimbali za maendeleo katika jamii yenu. Anawapongeza sana. Na mtaona ni kwa namna gani Mheshimiwa Rais ameweka mkazo katika maendeleo na huduma zetu kwa jamii. Mmeona katika swala zima la sekta ya elimu ni kwa kiasi gani fedha nyingi zimeweza kutoka kwa upande wa Dar es Salaam, lakini vile vile kwa jiji letu hili la hapa zaidi ya shilingi bilioni 12.36 mmeona zimeelekezwa katika halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam katika eneo la elimu. Lakini vile vile hajayaacha hapo, ukiangalia katika swala zima la barabara, katika huduma za afya na nyingine nyingi bado ameendelea kuweka mkazo. Lakini tunajua hatuwezi kuwekeza katika miundombinu peke yake, ni lazima tuendelee kuangalia pia maslahi na ustawi pia wa walimu wetu kwa upande wa sekta ya elimu. Na mmeona ni kwa namna gani pia malimbikizo mbalimbali na madai ya stahiki za walimu wetu pia na wafanyakazi wengine kwa namna gani ameendelea pia kuzipa mkazo, na naamini kwenye maeneo mengi mmeendelea kulipwa. Nilipokuwa Mwanza niliwaelekeza Tume ya Utumishi wa Walimu kuweza kuangalia ikama yenu vizuri na kuweza kuangalia pia tange ya walimu. Nimepokea zaidi ya 30% takriban walimu 80,000 tumeweza kupokea changamoto zao, na kwa sasa tunaendelea kuzifanyia kazi kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais Utumishi. Kwa wote wanaohusika katika changamoto mbalimbali kuhusiana na tange, zaidi ya 30% ya walimu tunaendelea kuzifanyia kazi. Niona niliweke hilo wazi kwa sababu nawaona pia walimu wako mbele yangu. Lakini kubwa niwaambie tu kwamba Mheshimiwa Rais Samia na uongozi wake mzima na serikali kwa ujumla tunatambua na kuthamini kazi kubwa na nzuri na mchango mkubwa na nafasi ambayo mwalimu anayo katika jamii, lakini pia katika ujenzi wa taifa letu na kuendelea kufinyanga pia watoto wetu kama taifa la baadaye na nguvu kazi muhimu. Lakini mwisho, kwa kuwa mmeeleza changamoto mbalimbali, ukianza na ile changamoto ya kwanza ya kuwa na watoto takriban 2600 wakati vyumba vya madarasa vilivyopo ni takriban 12 kama nitakuwa sijakosea. Ni idadi kubwa, na kwenye hili nipende tu kusema kwamba tutaleta shule nyingine hapa muhimu sasa. Na nilikuwa namuuliza mwalimu mkuu kama eneo limepatikana, mmesema kuna eneo la jirani, nikauliza mmeshaanza kuzungumza nao? Kwa kwenye hili, kaimu mkurugenzi wetu wa jiji, hebu fuatilia kuona eneo litapatikanika wapi ili tuweze kujenga shule nyingine ambayo itaweza kupunguza msongamano katika shule hii ya Kifuru, shule ya msingi. Lakini mwisho ni washukuru na kuwapongeza sana halmashauri yetu ya jiji ikiongozwa na mstahiki MEYA, lakini pia madiwani wote na mkurugenzi wetu, kaimu mkurugenzi wetu wa jiji. Mmeanzisha shule Bangulo, ni Bangulo? Bangulo kama nitakuwa sijakosea jina, pamoja na shule zingine. Na niombe tu mnapokuwa mnaona pia msongamano katika shule zingine, tusisite pia kuanzisha shule zingine ili kuweza kupunguza msongamano katika shule zilizopo. Lakini muhimu tuwe na uratibu mzuri, mshauriane na Ofisi ya Rais TAMISEMI ili kuweza kujua mipango ya baadaye pia. Maana kweli unaweza kuanzisha shule nyingine, lakini je, walimu unao wa kutosha kwa muda gani? Tusingependa pia ianzishwe shule alafu ikae muda mrefu, alafu hakuna walimu wa kuweza kuianzisha shule hiyo. Kwa la kwanza kubwa, ili tupunguzie mzigo shule hii, tutajenga shule nyingine. Kuanzeni taratibu mapema kabisa za kupata eneo ambalo litaweza kujenga shule hiyo. Lakini endapo hilo litashindikana, pia nako ni lazima tupime, wahandisi wafanye tathmini. Je, tukitumia eneo hili hili lililoko hapa, maana kuta gharama ya kwenda labda eka moja ya kununua eneo jipya, huenda ungevunja madarasa kadhaa, alafu ukajikuta ukaenda juu kwa mfumo wa ghorofa. Kwa hiyo hapo muhimu tuwe na plan A na plan B.
Na plan B.
Mhandisi, kaimu rasi na mkurugenzi, hebu mkaliangalie hiyo option ya kwanza, chaguo la kwanza na chaguo la pili. Je, ikitokea mnanunua eneo lingine, gharama zikoje na eneo lina ukubwa gani? Lakini ikitokea mnavunja baadhi ya madarasa alafu ukaenda juu, pia je, litaweza kutusaidia kwa namna gani? Ili sije nikasema tu haya nenda kachukue fidia huku unaambiwa milioni 400, milioni 500. Kumbe ungeweza ukavunja madarasa kadhaa labda matatu tu au manne kwa milioni 80, alafu ukaweza ukaenda juu na ukajikuta umeweza kutatua kadhia kubwa. Lakini la pili, wakati huo tuangalie kwenye shule zina mahitaji yake, si ndio? Na mfumo wake, viwanja vya michezo na mengineo. Na naweza kuambia mkaenda juu tu mkajikuta pia mmebanana, alafu miundombinu pia ya msingi bado haipatikani. Kwa hiyo maana nasema sitaki kujitia mtaalam sana, mkaangalie kipi kitatupa tija, kipi kitatupa ufanisi, kipi kitatupunguzia gharama, lakini kipi kitatusaidia bila kufifisha taratibu za kielimu na sera yetu ya elimu na miongozo mbalimbali iliyoko katika Wizara ya Elimu. Si tuko pamoja hapo? Mimi ninachotaka shule nyingine. Sasa mtaiweka kwa mfumo gani? Hebu ile wataalamu wakalifanyie kazi na wakalifanyie kazi mapema. Nadhani ndani ya siku 7 tuweze kujua sasa mmeamua tunakwenda na mfumo wa aina gani. Lakini kama TAMISEMI tuko tayari kuwaletea shule nyingine. Mpaka hapo tuko sawa?
Tuko sawa.
Haya. La pili, tumeelezwa walimu zaidi ya 47 hawana meza, hawana viti. Sasa hilo mkurugenzi wangu wa jiji, hilo kwenye mapato yako ya ndani beba, ndani ya siku 7 uweze kuona meza na viti hivyo 47 vinapatikana. Leo ni Jumanne tarehe 1 Basi by tarehe 8 niweze kusikia viti vimefika hapa na meza hizo tajwa. Mlieleza mna changamoto ya madawati 500 au nitakuwa nilisahau? Mwalimu mkuu ni mangapi?
507.
507 Dawati siku hizi shilingi ngapi moja? Afisa elimu, dawati shilingi ngapi?
Tunatengeneza kwa 120,000, 150,000, inategemea bei.
Haya, ikifika tarehe 8 nako nisikie hayo madawati 500 jiji mmeleta hapa Kifuru. Hela ndogo sana hiyo. Milioni 5 tu, si ndio? Kwa mstahiki wangu MEYA apata sitaki ajibu. Tarehe 8 tuko pamoja. Haya, yale matundu ya vyoo niliambiwa 20 ya wanafunzi Na mimi najua tundu la choo ni milioni 1.1. Kweli si kweli? Kwa shilingi milioni 22 nadhani hapo tutakuwa tumepata matundu ya vyoo 20 na tupate matundu ya vyoo 5 ya walimu. Hilo sisemi tarehe 8, usije ukajikuta choo cha watu kikatitia. Kwa hiyo kwenye hilo na lenyewe haraka sana. Mhandisi yuko hapa? Yupo eh? Mbona anakaa mbali? Hebu tueleze choo hela ukiwa nayo inatakiwa siku ngapi kitaalamu? Mako sio katujengea siku 2.
Naam.
Choo.
10.
Sasa ukaongeze hayo 10 mengine. Mimi nataka kusikia tukija Kifuru sitaki kusikia hawana tena vyoo. Kwa kama ni matundu 10 milioni 11 si ndogo tu hiyo kwako.
Huru na zaidi ni mshukuru Mheshimiwa mbunge ndugu yangu Mheshimiwa Bonnah.
Ehe, choo siku ngapi babangu?
Tunaweza tukajenga ndani ya mwezi mmoja.
Shilingi ngapi?
Wanajenga kwa milioni 2 tundu moja,
Hapana, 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 hapana.
kwa sababu tutajenga 10 kwa milioni 20.
Bwana we.
Ipi forward?
Usitake nikuletee kamati ya uchunguzi hapa. Na mimi bei nazijua, milioni 1.1 choo unajenga. Tuko pamoja? Tena mkijenga kwa milioni hizo 2, yani ujiandae kabisa na TAKUKURU wa kufuata. Yuko TAKUKURU hapa? TAKUKURU yuko wapi? Na wewe ukafuatilia kwa karibu hiyo. Unasikia story za tundu milioni 2? Tundu milioni 1.1 imezidi 1.2. So ukinipa story za milioni 2 hapo jambo lingine.
Kafuatilie vizuri kwa uhandisi, angalia specifications na BOQ ya tundu cha choo, si inajulikana jamani. Na wewe kwa namna yako utajiongeza. Ikoje choo standard cha mwanafunzi? Ikoje choo standard cha walimu? Hebu tukafanye utafiti kidogo. Lakini tunachotaka sisi ni thamani halisi ya fedha. Hatuko tayari, sio mimi naelekeza hapa hela ziende zikawe kichaka. Tafadhali. Mhandisi, siku ngapi choo hiki? Mwezi mmoja. Matundu mangapi? 20. 10 kashatega kwenye bajeti.
Sasa bajeti ina maana Mheshimiwa Waziri, bajeti inaanza mwezi wa 6
10 tumeongeza. Kwenye mapato yako ya ndani si unayo? Nyie mna ziada, tutaki kusikia mnatumia kwenye ofisi.
ya kuanzia 15.
Mna hela zipo, zingine zinaweza kutumiwa hovyo kwenye matumizi mengineyo. Wala hii haisubiri mwezi wa 7 my friend. Sasa ni tarehe 8 niliyoelekeza yafike. Na hiyo ya vyoo umesema mwenyewe mwezi mmoja. Ikifika tarehe 8 mwezi wa 4 tusikie matundu ya vyoo yamemalizika ya walimu na ya wanafunzi. Na madawati hayo ni tarehe 8 pamoja na meza za walimu. Kwa pamoja itakuwa kuna lingine kwa Kifuru shule ya msingi. Nadhani tutakuwa tumemaliza hapo. Vipi? Na hizo ndio salamu za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.